Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hadithi na sahaba zake kiramu na wote watakaofuata mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Ya Allah, tunakuomba tujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni mambo matano ambayo Uislamu umeyazingatia, ambayo Uislamu ulikuja kuyalinda. Tumekumbushana mara nyingi tukisema ni nafsi na nasab na mali na akili na dini, na siku hii ya leo tunakumbushana kunako swala muhimu sana, swala la mali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mali na atubariki kwa kila kile atakachokuwa ameturuzuku. Ndugu zangu Waislamu, mali ni kiungo katika maisha ya binadamu. Mali ni kiungo hata katika serikali. Mali ni kiungo hata katika familia. Mali inaleta heshima pia kwa mtu. Mali ni muhimu sana, na ndiyo maana dini ya Kiislamu ikaja kulinda mali. Sura ikateremka, Suratul Mutaffifin, malengo na makusudio kuonesha namna gani Allah atawaadhibu wale wote watakaoiba mali ya watu kupitia mzani. Mali ni kiungo muhimu sana. Suratul Bakara imekuja na yenyewe kuweka wazi zaidi na kuharamisha riba, kwa sababu riba pia ni wizi, unakuwa umechukua mali ya watu. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usitafuti vilivyokuwa vya haramu. Chokesha kiwiliwili chako kwa kuzifanya sababu, lakini usichokeshi nafsi yako, kwani hautaondoka dunia isipokuwa umekamilisha riziki yako aliyokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuonya, Mtume akatukumbusha jambo zito, akafikia Mtume akasema, inna awwala ma yantinu min al-insanu batnuhu, la kwanza la mwanzo ambalo litamtokea binadamu baada ya kuzikwa kaburini ni tumbo lake ndo litaanza kupasuka, ndo litaanza kuoza, ndo litaanza kutema nyoro. Sasa natuhusia Mtume anasema, faman istataa an la yaakula illa tayyiba falyafal, yoyote kati yenu atakayeweza kula kile kisafi, kile ambacho si cha haramu, atumie hicho, kwa sababu kadiri unapakia vichafu ndivyo utakavyopata adhabu mbele ya Allah na utaipata kaburini kabla ya siku ya mwisho. Ndugu yangu, amini Allah, mzanie Mola wako vizuri. Riziki yako imeandikwa, una miezi 4 ndani ya tumbo la mama yako, na hautaondoka duniani isipokuwa umeikamilisha. Kinachohitajika ni kuwa na baraka nyingi katika kile Allah amekuruzuku. Kinachohitajika sio kumiliki vingi, lakini ni kuwa na baraka nyingi katika vile vichache alivyokupa Allah. Tosheka na alichokupa nacho Allah. Usitizame wenzako, tizama vya kwako na ujitizame mwenyewe. Ukiwatizama wenzako utaingia masuala ya kushindana kunako dunia, na hilo Allah ametukataza kunako hilo. Lakini kunako masuala ya akhera, kunako masuala ya khairati ya kutafuta thawabu, Allah amesema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hayo washindane watakaoshindana. Ukishindana na mwenzio kunako dunia, akikuacha utamuhusudu, na ukimshinda unaweza kuingiwa na kibri. Usishindani naye kunako dunia. Jitahidi ufanye sababu za halali, tafuta riziki yako ya halali, na unapokuwa umeazimia kuitekeleza mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukumbuke maneno ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi. Mtume amesema, la tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusalu an arba'a, unyayo wa muumini siku ya Kiyama hautopiga hatua mpaka uulizwe maswali mane. La nne la mwisho katika hayo maswali mane, wa an malihi, kunako mali yako utaulizwa vipengele viwili. Min aina iktasabahu, uliichuma katika njia gani? Uliipata katika njia gani? Andaa majibu utamjibia Allah subhanahu wa ta'ala.
Kipengele cha pili, kuna kwa swali la nne, wafima anfakahu, uliitumia katika njia gani? Andaa majibu utakayomjibia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuruzuku, itumie mali hiyo katika yale ambayo Allah ameruhusu. Jitahidi uneemeke nayo, waneemeke pia wale ambao wana haki kwako, ni bora zaidi kuliko hilo. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala atakujaribu akakupa hali duni, akakupa hali ngumu, ingawa unapiganisha utoke kwenye hali hiyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na husda, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hasira, muombe Allah subhanahu wa ta'ala ailee nafsi yako iweze kushukuru. Ametuhusia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku moja amekaa na maswahaba wake, Mtume akawaambia, ya maashara alfuqara, enyi kundi la makafiri, ala ubashirukum, je, nikupeni habari iliyokuwa njema? Wale mafakiri wa Kiislamu kwamba ndiyo ya Rasulullah. Kisha akasema, inna fuqara almu'minin yadkhuluna aljannata qabla aghniyaihim binisfu yaumin, kwamba mafakiri wa Kiislamu waliovumilia hali hiyo, ambao hawakuwahusudu wale ambao Allah aliwapa pato, siku ya Kiyama Allah atawatunuku awaingize peponi kabla ya matajiri walioishi nao pamoja kwenye mji mmoja kwa nusu ya siku. Na nusu ya siku akafasiri Mtume ni miaka 500, kwa sababu siku moja kuliko Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na miaka 1000. Mzanie Mola wako vizuri, kama hakukupa hapa Allah atakupa kesho akhera. Mtume amemalizia anasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi Waislamu isipokuwa yule atakayekataa. Njia ni moja tu, akasema Mtume, faman ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi Mtume akafata yaliyomwelekeza akaacha yaliyomkataza ataingia peponi. Waman aswani, yule ambaye atakayeniasi akapinga, huyo fakad aba, atakuwa amekataa. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote pepo iwe ndio mafikio yetu ya siku ya mwisho. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.